Yajayo kwenye upeo wa TV47. Familia ya Joseph Mureithi aliyefariki baada ya kusukumwa nje ya basi la Super Metro lililokuwa mwendoni yalilia haki. Festus Omwamba anayehusishwa na ajira za Wakenya katika jeshi la Urusi anaswa na maafisa wa DCI Moyale. Wabunge waishtumu shule ya St Mary's Lwak Siaya kwa kumzuia mwanafunzi kutanda hijabu akiwa shuleni. Na Wizara ya Afya zindua dawa ya Lenacapavir kukabili ukimwi huku ikiwaonya matapeli watakaouza dawa hiyo. Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba Wakenya wa kwanza walipokea dawa mpya ya kuzuia maambukizi ya HIV Lenacapavir Alhamis asubuhi kufuatia uzinduzi rasmi wa dawa hiyo. Dawa hii itapatikana katika awamu hii ya kwanza katika vituo vya afya 152 vilivyo katika kaunti 15 nchini. Awamu ya kwanza ya dawa hii ina dozi 21,000 za kwanza zikilenga kaunti zenye mzigo mkubwa wa maambukizi ya HIV.
Wakenya wa kwanza walidungwa sindano ya dawa ya HIV Lenacapavir Alhamisi asubuhi katika kituo cha afya cha Riruta. Hii ikitajwa kuwa hatua ya kihistoria katika mapambano ya Kenya dhidi ya HIV. Aliyepokea sindano ya dawa hii wa kwanza alikuwa Samson Mutua mwenye umri wa miaka 26 ambaye alitaja hatua hii kuwa yenye kumpa faraja.
We started hearing some stories about this Lenacapavir. By then there were stories because we were not sure about it, but now it is here. This is God sent.
Awamu ya kwanza ya uzinduzi huu itaanza na dozi 21,000 ya dawa hii kwenye kaunti zenye mzigo mkubwa wa HIV zikiwemo Mombasa, Kilifi, Machakos, Homa Bay, Kisii na Kiambu.
There is a screening that will be done, of course, in terms of risk assessment. But most important thing, this is not a vaccine. This is a drug to prevent HIV for those who are at risk.
Awamu hii ya kwanza aidha imelenga vituo vya afya 152.
Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities.
We need to get up to 20 million people globally on Lenacapavir. If we are able to do that, then we would have significantly bent the curve on incidence.
With drugs like Lenacapavir, we're going to see new cases really diminish. We're going to see young people being able to have choices around what prevention methods they want.
Muungano wa wataalam wa kitabibu nchini umepongeza uzinduzi huu ukihimiza washikadau kutilia mkazo upimaji thabiti wa HIV, ufuatiliaji wa usalama wa dawa hii na ufadhili wa kifedha ili kuhakikisha kuwa dawa hii ya Lenacapavir inafikia jukumu lake kwa afya ya umma. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Jopo la kutatua mizozo ndani ya vyama vya kisiasa limeongeza muda wa kumzuilia katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kubanduliwa mamlakani. Uamuzi huo umetolewa baada ya mawakili wa Sifuna kuliomba jopo hilo kuongeza muda zaidi hadi kesi yake itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jopo hilo sasa limeelekeza kesi ya Sifuna kusikilizwa tena tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2026. Ombi ambalo liliwasilishwa na Sifuna lilitarajiwa kusimamisha kubanduliwa kwake madarakani baada ya mkutano wa wanakamati wa NEC kufanya maamuzi ya kumtimua katika nafasi ya katibu mkuu.
Tukiangazia mengine, kamati ya uhasibu bungeni imeagiza katibu katika wizara ya elimu kuagiza kurejeshwa shuleni mara moja mwanafunzi wa shule ya wasichana ya St Mary's Lwak, kaunti ya Siaya, Samira Ramadhani, aliyelazimika kuacha masomo baada ya mzozo wa hijabu wiki jana. Wabunge waliojawa na ghadhabu wamesisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa kuabudu na dini kama ilivyo katika katiba. Waziri wa Afya Aden Duale akisema kuwa inasikitisha kuona ukiukaji mkubwa wa sheria kuhusiana na dini. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku na uketo wa taarifa hii.
Wiki moja baada ya runinga ya TV47 kuangazia madhila ya Samira Ramadhan, mwanafunzi wa shule ya St Mary's Lwak, kaunti ya Siaya, kulazimika kuacha masomo baada ya kukatazwa kuvalia vazi la dini ya Kiislamu maarufu hijab.
I've always been harassed by the learners, the sisters and also the administration just because I'm having my hijab on.
Hatimaye kilio chake kimefikia viongozi husika. Sasa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uhasibu wa fedha za umma ikiagiza katibu katika wizara ya elimu Julius Bitok kuagiza mamlaka ya shule hiyo kurejesha mwanafunzi huyo shuleni mara moja.
What is denying the kids from the Muslim community to go to school? That kid must go to school.
You need to defend the constitution. The girl is supposed to be allowed to go to that school.
Well guided, Honorable Chair.
Yes, Chair.
I will ensure that the girl gets back to school as soon as possible.
Yeah. And now, immediately. Yes.
As soon as today.
Yeah.
Today, not tomorrow. Yes.
Wabunge waliojawa na ghadhabu wanasisitiza kuwa hamna shule yoyote iliyo na uhuru wa kumfukuza mwanafunzi yeyote shuleni kutokana na msimamo wake wa dini na ibada, wakirejelea uhuru wa katiba.
Of rights is very clear. No person, not even a child, should be discriminated Yes, because of their religion or otherwise.
because of their religion.
When I received these complaints, I asked the principal, and I'm yet to establish the fact, because the law is clear. It's not about the law. So it's reasonable to allow the PS to establish the facts and give a factual answer.
Awali waziri wa afya Aden Duale alishtumu uongozi wa shule ya St Mary's Lwak kwa hatua hiyo ambayo anataja kama ubaguzi.
32 and Article 37 of the Constitution of Kenya is clear. Past, I was part of the leadership that was in parliament then. And it says it guarantees the right to religious freedom and expression, including wearing religious attire.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Kwingineko, mshukiwa anayehusishwa na ajira za Wakenya katika jeshi la Urusi, Festus Arasa Omwamba mwenye umri wa miaka 33 amekana mashtaka dhidi yake katika mahakama ya Kahawa ya kupambana na ugaidi. Omwamba anakabiliwa na mashtaka ya kuwasafirisha Wakenya 25 kwenda Urusi kwa njia ya udanganyifu kwa madai ya ajira kinyume cha sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu. Inadaiwa kuwa kati ya Disemba mwaka 2024 na Septemba mwaka 2025 aliwashawishi waathiriwa kwa ahadi za kazi zisizo halali na hatari. Upande wa mashtaka umepinga kuachiliwa kwake kwa dhamana, ukieleza kuwa uchunguzi bado unaendelea na kuna hofu ya kuingilia mashahidi pamoja na hata kutoroka.
Where Kenyan youths wanna
Mamia ya vijana leo walikusanyika katika taasisi ya Tom Mboya katika kongamano ambalo lililenga kuendeleza uchumi wa taifa kupitia masuala ya uongozi. Kongamano hili liliongozwa na Waziri wa Fedha John Mbadi, ambapo viongozi mbalimbali walikusanyika eneo hilo. Kauli mbiu ya kongamano hili ilikuwa kuenzi na kuendeleza urithi wa hayati Raila Amolo Odinga.
Mvutano ndani ya chama cha ODM unaendelea kutokota huku vigogo mbalimbali wakiendelea kulumbana. Leo waziri wa fedha John Mbadi alisema kwamba ODM bado haijampata kiongozi wa kuaminika kikamilifu na kwamba juhudi zinaendelea za kumtafuta kiongozi mwenye uaminifu unaolingana na ule wa hayati Raila Odinga.
I am sure it will take us a while to identify a leader that people can follow, that people can trust, that people can be.
Mbadi alizungumza katika kongamano la vijana lililofanyika katika taasisi ya Tom Mboya ya Kisumu, kauli mbiu ikiwa kuenzi urithi wa hayati Raila Odinga. Mbadi aliandamana na viongozi wengine akiwemo naibu gavana wa Kisumu Matthew Owili, Walter Owino mbunge wa Awendo pamoja na vigogo wengine. Na hayo yakijiri, wazee wa Siaya wamewashinikiza gavana James Orengo na seneta Oburu Oginga kusuluhisha tofauti zao kabla ya mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM kufanyika.
We are pleading with the two leaders. If they can close themselves in a room and sort out their difference, the better. But if they are defeated, we are kindly asking them to involve us so that we also know, we can also be able to explain what is the point of disagreement between them.
Na madhara yake tangu kuanzia Jaramogi na Tom Mboya. Wengine wameingia katikati yenyu mpaka tukapotesha Mboya.
Wazee wanaonya kwamba mvutano huu utasambaratisha umoja wa wanachama na kuleta athari katika sehemu za ukanda wa wafuasi wa ODM. Wazee hao pia walitoa onyo kwa vijana ambao wanaendeleza siasa mitandaoni na kusisitiza kwamba hatua hii italeta migawanyiko zaidi. Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wazee Bondo, Naftali Okello, anasisitiza kwamba tayari wanachama wa mashinani wameanza kuhisi kijoto cha mgawanyiko huo.
Kwingineko, familia ya Joseph Mureithi sasa inalilia haki baada ya Mureithi mwenye umri wa miaka 25 kufariki katika njia tatanishi inayohusisha basi la Super Metro. Tukio hili la usiku wa tarehe 24 Februari mwaka huu bado limeibua maswali mengi huku familia ikitaka uwajibikaji.
Ilikuwa safari ya kawaida ya kurudi nyumbani kwa Mureithi, ila usiku wa tarehe 24 Februari, Joseph Mureithi, mhudumu katika kituo cha mafuta, aliabiri basi la Super Metro linalosemekana kuwa lilikuwa limejaa abiria kwenye barabara kuu ya Kitengela na Manga. Lakini baada ya kuanza safari, walioshuhudia wanaelezea kuwa utingo alimrusha Mureithi nje ya gari lililokuwa mwendoni. Basi hilo linasemekana kumkanyaga na kisha kuendelea na safari.
Tulikuwa tunatoka na yeye job pamoja, tunafanya na yeye job pamoja. Mimi ndio nivuke road pande ile, nikuje pande hii, yeye alikuwa ashavuka akanitangulia. Aniholdie hiyo gari yenye ilimkanyaga. Aniholdie hiyo gari, sawa? Mimi kuvuka nikuje pande hii, before hiyo gari ifike pale, naonanga mwenye anafaa kuniholdia ashasukumwa.
Mureithi alikimbizwa katika hospitali ya Shalom ambayo iko mita chache kutoka eneo la ajali, ambapo madaktari walithibitisha kuwa Mureithi alikuwa amefariki. Familia yake inasema tukio hilo limewaacha wakiwa wamevunjika moyo.
Mtoto ametoka mbali, amekuja kibarua huku, ameajiriwa kwa car wash. Alafu saa ile anatokea ndio aingie kwa gari aende nyumbani, ndio maisha yake inaishia hapo. Hii kijana ndio alikuwa mambo yote kwangu. Hata ako na mtoto mdogo mwenye alikuwa anatumia pesa, ananitumia na mshughulikia hata shule. Sasa saa hii hiyo tena ni shida ingine kubwa sana, nimeachwa. Ni uchungu mingi sana.
Maafisa wa idara ya upelelezi DCI waliokuwa katika eneo hilo walichukua hatua za haraka na kulisimamisha basi hilo lenye nambari ya usajili KDK 060H na kulipeleka katika kituo cha polisi cha Athi River. Dereva na utingo walikamatwa, lakini hii leo wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 huku uchunguzi ukiendelea. Ghadhabu sasa imeenea kwa wakazi wa eneo hilo wakizuia mabasi ya Super Metro kuwachukua abiria katika kituo hicho cha magari kufuatia tukio hilo.
Hiyo gari ilikuwa inapaswa kupigwa, amwambie my guy, kuna kenye umefanya na inafaa ushughulikie.
Kwingineko, shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika eneo la Isiolo, wadi ya West Kabras, Kakamega, Evurore na Muminji katika kaunti ya Embu. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon ametoa taarifa akibainisha changamoto za mitambo ya kielektroniki na idadi ndogo ya wapiga kura iliyojitokeza katika baadhi ya vituo.
Mchakato wa kuwatafuta viongozi wapya umeanza katika eneo bunge la Isiolo Kusini, wadi ya West Kabras, Muminji na Evurore, kaunti ya Embu. Hata hivyo, kinyume na matarajio, vituo vingi vimeshuhudia idadi ndogo sana ya wapiga kura, huku dhana ya kujitokeza kwa wananchi ikitawala na kuendelea kuzua wasiwasi wa baridi ya kisiasa. Kufikia mchana wa leo, takriban asilimia 40 ya wapiga kura katika eneo la Kabras Magharibi, kaunti ya Kakamega, ilikuwa imepiga kura. Licha ya hayo, changamoto za kiteknolojia zimejitokeza ambapo baadhi ya wazee walikumbwa na matatizo ya utambuzi wa alama za vidole kupitia vifaa vya kielektroniki vya KIEMS.
Of voters, the system is taking some time, too slow. And also when you look at the old age voters, the fingerprints are not well identified. We understand that now their age with their fingerprints is also a determining factor. But we will be encouraging them with the time they will vote.
Kwingineko, hali ya taharuki ilitanda katika wodi ya Evurore baada ya ghasia kuzuka ndani ya kituo cha kupigia kura. Inaarifiwa kuwa mwandani mkuu wa mgombea wa chama cha DP Albert Kigoro alishambuliwa na wahuni wasiojulikana, tukio lililozidisha hofu miongoni mwa wapiga kura waliokuwa wakisubiri zamu yao.
Nimechapwa hao watu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Spika. Tunafikiria Mheshimiwa Spika anafaa kuwa kiongozi, anaangalia mambo inaenda vizuri, lakini wameniattack, wamenichapa. Unaona kichwa huku naumia, nakimbishwa hospitali saa hii. At least nimepiga ripoti kwa polisi.
In voter suppression because this ward is divided into two areas. We have the lower side and the upper side. My candidate comes from the lower side. The entire night, police, over 150 police officers were roving around this side.
Ya kutafuta washindi, uchaguzi wa leo unatazamwa kama mizani ya kupima utendaji wa IEBC na utayari wake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Munene John, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa yake Munene John ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, na vilevile mtazamaji, tukirejea tutakuwa tunaangazia taarifa hii yake gavana wa kaunti ya Nairobi amefokewa vikali na maseneta alipofika mbele ya bunge la Seneti. Hivyo basi endelea kuwa nasi, hii ni TV47.
Okay. If it floats, it's seen better days.
Did you know that the term Big Five began as a way of referring to the five most difficult animals to hunt on foot? The lion, leopard, rhino, elephant and buffalo were the five large African mammal species that were known to hunters as dangerous, and successfully hunting them was considered an accomplishment.
Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then, roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, you'll get more juice from the lemon with way less effort.
What's up, what's up? Welcome to Sifa Sunday, the ultimate gospel turn-up show.
We kick off from 7 to 8 a.m. with powerful preaching that will stir your faith.
The Bible says, arise, shine. It is not arise and shine. No.
From 8 to 9 a.m., we get to enjoy a segment that we all get to love, My Testimony.
He said he had a girl talking inside the door. Like,
hey! And from 11 on the AM, we got you covered. We bring you
My name is Diana Rose Nyerere Mwangi, and I'm here to welcome you to Sifa Sunday Show. Sifa Zitande. Peace.
In the heart of Africa, a new battle is being waged. Not with weapons, but with ideas, determination, and unwavering ambition.
In business, we do a 5-year strategy, and in there, scaling is there. Sometimes we scale for the sake of scaling. Okay?
This is Founders Battlefield, where today's founders bear their scars to illuminate the path for tomorrow's founders.
When we discuss the question of low trust, there's something around the definition of identity.
We can be a net exporter, but we need to start treating our farmers as entrepreneurs and creating an ecosystem around them that they can make money and that they have the right inputs.
Catch it every Tuesday at 10 p.m. on TV47.
Across oceans and borders, there are stories that connect us. Stories of friendship, purpose, and discovery.
In every embassy, behind every title, there's a person, a story, a heartbeat that bridges two worlds.
Who is Henriette Geiger?
I would like to know.
When I was a younger man, I used to sail the oceans.
Balozi Speaks, My Country, My Story, takes you inside the lives of ambassadors, exploring how nations collaborate, how cultures intertwine, and how humanity drives diplomacy forward.
Investing in human capital is the most sustainable investment that we can collectively do.
Because beyond politics and protocol lies the power of people. Balozi Speaks, My Country, My Story, where diplomacy meets humanity.
Na mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Maseneta leo wamemfokea gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa mkataba wake wa ushirikiano na serikali kuu ambao wanasema ni kinyume na katiba, kwani haukuwahusisha wakazi wa Nairobi kabla ya kutiwa sahihi. Sakaja akitetea ushirikiano huo wenye thamani ya shilingi bilioni 80 akisema hauna dosari, huku akisema ukosefu wa fedha ndio msukumo wa ushirikiano huo kufanikisha maendeleo jijini.
Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alipashwa na maseneta wa kamati ya ugatuzi kutokana na mkataba wa ushirikiano kati yake na serikali kuu ambao maseneta wasema ni kinyume na katiba kwa kutohusisha umma, huku Sakaja akisema yuko tayari kubeba mzigo wa siasa ili kuokoa jiji la Nairobi kutokana na ukosefu wa fedha.
This is the advice that we are giving you. Governor, this thing is fraught with legal landmines. Shelve it and let us start afresh.
Governor, this agreement has the potential to either build you or completely destroy you.
I am ready to stake my career on this because I am so sure if we implement this as we should, and I'll make sure it is. I am chairing that implementation committee. Everyone will just say two term because it will be so clear things will have changed. There is no other solution. There is no shortcut for Nairobi. There is no, I don't know, professor you'll put there, or there is no other way but dealing with the financing issues.
Sakaja na maseneta walifanya kikao huku bunge la Nairobi likianzisha vikao vya kusikiliza maoni ya wana Nairobi kuhusu mkataba huo wa ushirikiano ambao maseneta wanasema ni kazi bure, kwani shughuli hiyo inafaa ifanyike kabla ya mkataba huo kutiwa saini.
Now that you have signed the document, and you are taking it for petition, I mean, public petition for tomorrow.
Yes. Today and tomorrow.
Yes. If people reject, what will be the consequences?
We said we can amend the document. Amendment can be delete all the clauses. Why not?
Okay.
I've been in this house.
I think, Chair, you need to introduce some level of seriousness in the responses that we are getting from the governor.
But also seriousness in the questions asked.
I wish that you take this process a bit more seriously.
Utungaji wa kamati ya wanachama 12 kusimamia utekelezaji wa mkataba huo wa ushirikiano na ambayo inaongozwa na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi, vilevile ikileta tumbo joto.
Kwani ina wanachama wanane kutoka serikali kuu na wanne wakiwakilisha kaunti.
It must protect the county assemblies. We cannot have the national government coming in through the back door and leaving the county assembly doing nothing or not giving.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kukufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka na taarifa ambazo zimetufikia na unavyoziona kwenye kiombo chako ni kwamba naibu gavana kunradhi wa kaunti ya Homa Bay ambaye ni Oyugi Magwanga amejiuzulu. Naibu gavana wa kaunti ya Homa Bay Oyugi Magwanga amejiuzulu. Taarifa hii mtazamaji, tutazidi kukutaarifu kadri muda unavyozidi kusonga. Tuangazie taarifa nyingine. Hali ya taharuki imetanda mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya mwanabodaboda kudungwa mshale hadi kufa na mteja wake. Baada ya kisa hicho, mshukiwa aliingia mafichoni huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, anaarifu.
Katika kijiji cha Talau, familia ya mwenda zake George Kisa inaendelea kuomboleza baada ya mwanao kuvamiwa kwa mshale na aliyekuwa mteja wake kudungwa hadi kufa walipokuwa wakitoka eneo la Kamatira kuelekea mjini Makutano siku ya Jumatano.
Imagine mtu amebeba tu wateja yake vizuri, amebeba wateja vizuri vizuri, hata mpaka mate nakataa kuinda kuninyonga jameni, kwa sababu ya hasira. Mtu amebeba mteja wake vizuri, amepeleka mteja, kurudi, wakati anarudi akapata return ile tunafurahia, amepeleka mteja, amepata return. Huyo wa return akasema apeleke njia ya Leland, pahali inaitwa Salga, hiyo barabara hiyo. Kumbe anajua hapo ndio andaki yake iko. Kufika hapo mtu ana tena bwana, unapigia mteja story kidogo kidogo, unasikia shingo tap, akadunga na mshale bwana.
Chanzo cha unyama huo kimesalia kuwa kitendawili, huku idara ya polisi mjini Kapenguria ikiendelea na msako dhidi ya mshukiwa, kwani baada ya tukio hilo aliripotiwa kutoweka.
Uchunguzi unaendelea na wale wamehusika watapatikana na wataweza fika kwenye mkono wa sheria.
Kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi David Saruni amekashifu tukio hili akitoa wito kwa wanabodaboda kuwa makini, akiahidi kuwa polisi wako mbioni kumtia mbaroni mshukiwa. Andrew Juma, TV47.
Na kwenye michezo, maandalizi ya ndondi ya Kalakoda Friday Fight Night yamekamilika hapa Nairobi. Mwanahabari wetu Duncan Mutua ameandaa makala kuhusu matarajio ya masumbwi hayo. Tazama.
Kesho kuanzia saa 1:30 kutakuwa na burudani ya ndondi katika ukumbi wa Masaus jijini Nairobi, ambapo michuano ya Kalakodas Friday Fight Night itaandaliwa rasmi. Mabondia tayari wamekamilisha maandalizi yao na sasa wanasubiri kengele tu ndani ya jukwaa.
Opponent wewe mwenyewe umemuona, hakuna mahali anatufikia kwenye viwango.
That is 90.5 kgs.
Pigano kubwa litakuwa la kupigania taji la welterweight la Afrika Mashariki na ya Kati, ambapo Mkenya Joshua Asike atapigana na Jacob Maganga.
Tutacheza mchezo venye takuwa na tutarajia ushindi.
Na baada ya kuanza rasmi ndondi ya kulipwa mwezi Novemba mwaka 2025, Felix Logenberg kama kawaida amejawa na mbwembwe, lakini kibarua kigumu kinamsubiri, kwani lazima ambwage Frank Ngombi.
He's in for a hard night.
Kwenye kitengo cha heavyweight, mabondia wawili wenye uzito wamemezea mate taji. Bingwa wa Kenya Maurice Okola anasema
Hata umemuona ameingiza baridi tayari.
Lakini mwenzake Udson Umunza atishwi. Kwenye pigano lake la mwisho mwezi Novemba, Jojo Nyango alijitangaza kama mfalme wa ndondi.
As always, the king must reign.
Yuko tayari kumbwaga Ernest Kapinga.
Hey, anaenda kupatana na vitu mbaya. Anaenda kupatana na vitu mbaya kesho.
Martin Achebi anarejea baada ya mwaka mmoja na anasema
Niko poa, niko ready, yeah, prepared for this fight. So kesho ni kuperform tu.
Kutakuwa na pigano moja pekee la akina dada. Elizabeth Adiego Atamenyana na Christine Raura. Na mabondia tayari wamemaliza maandalizi yao, na hapo kesho shughuli nzima ya pigano hili la Kalakoda Friday Fight Night litakuwa linafanyika hapa ndani ya ukumbi wa Masaus, ambapo Joshua Wasike ndiye ambaye atakuwa na pigano kuu na pigano la mwisho. Mimi naitwa Duncan Mutua.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunahitimisha taarifa hizi za upeo wa TV47, na taarifa ambazo zinazidi kuchipuka ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Homa Bay ambaye ni Joseph Oyugi Magwanga amejiuzulu. Joseph Oyugi Magwanga ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Homa Bay amejiuzulu. Taarifa hii mtazamaji, tutakuwa tunakupakulia kadri muda unavyozidi kusonga katika mitandao yetu ya kijamii na vilevile katika taarifa zetu za Kizungu mwendo wa saa 3. Shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha taarifa hizi na vilevile shukrani za dhati kabisa kwa wewe mtazamaji ukiwa pale nyumbani ukifuatilia taarifa na vilevile vipindi ambavyo vinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi, na kutakia usiku mwema na vilevile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.